Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tupo katika mwezi wa Rajab na tupo tunaumalizia mwezi huu. Kesho kutwa inshallah tunaingia katika mwezi mtukufu mwingine wa Shaabani. Sasa kabla ya kuingia katika mwezi wa Shaabani, ni vizuri kujua nini maana ya Shaabani, na Shaabani neno hili lina herufi ngapi? Asema Shaabani khamsatu ahraf. Shaabani ina herufi tano. Kuna shin, kuna aini, kuna bau, kuna alif, kuna nun. Hizi ni herufi tano za Shaabani. Ya kwanza anasema kuna shin, kisha kuna aini, kisha kuna be, kisha kuna alif na kisha kuna nuni. Hizi herufi tano za jina la Shaabani, kila herufi ina maana yake. Inshallah tusikilize maana ya herufi moja moja inshallah. Asema fashin, ama shini mina sharaf, maana yake ni sharaf, utukufu. Hii herufi ya shini maana yake ni mina sharafu, ni utukufu. Wala aini, na hii aini maana yake min al-ulu, min al-ulwa, ni ulwa, yani cheo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha walba'u min albirri, na hii be maana yake ni birri, ni wema. Na kisha kuna wal alifu min al-alfati, na hii alifu maana yake ni alfati, upole. Herufi ya nne. Na herufi ya tano wanuni minan nur, na hii nuni maana yake ni nuru. Kwa herufi tano hizi, kila herufi na maana yake, na hizi zote fashini minasharafu, shini maana yake ni utukufu, wala aini minal ulwa, na aini maana yake ni ulwa, wal ba'u minal birri, na ba'u maana yake ni wema, wal alif minal alfa, na alif maana yake ni upole, wan nuni minan nuri, na hii nuni maana yake ni nuru. Kwa hiyo hizi zote anasema fahadhil ataya min Allah ta'ala lilabdi fi hadha ash-shahri, na haya mambo matano haya ndiyo atakayopewa mja katika huu mwezi wa Shaabani unaokuja mbele hapo utakapokuwa unaofunga. Kwa hizi herufi tano na hizi ndizo maana yake tano. Utakapofunga mwezi mtukufu wa Shaabani, Allah atakupa haya mambo matano kutokana na hizi herufi tano na maana zake neno la Shaabani. Kwa tumuombe Allah tujalie kheri, hizi herufi tano tuzipate maana zake, na Allah tubariki inshallah. Hii ndiyo maana ya neno Shaabani. Sasa tutaingia katika darasa inokuja kuelezea faida na fadhila ambazo zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Shaabani. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kheri. Usiache kufuatilia darasa hizi mwanzo hadi mwisho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.